Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Biblia inasema Ayubu 1:6, ikawa wana wa Mungu walipokwenda kujihuzulisha mbele za Bwana, shetani naye akajihuzulisha. Mturutumbi. Ibada ya leo ni ibada ya visa. Lazima shetani apigwe, paka na mama mkwe wa shetani watapigwa wote, watakoma ibishi. Kila aliyekuwekea ilizi, ilizi yake inamniga yeye. Hatujafunga bure, tumefunga ili wewe ufunguliwe. Tumekesha ili wewe ufunguliwe, ndoa yako ifunguliwe, maisha yako yafunguliwe, uchumi wako ufunguliwe, kiroho na kimwili ufunguliwe. Oh, mchungaji, mimi nimerogwa na roho ya ukataliwa. Sikiliza, damu ya Yesu leo inaondoa roho zote za ukataliwa. Umekombolewa dhidi ya mizimu, umekombolewa dhidi ya waganga wa kienyeji, umekombolewa dhidi ya vibuyu vya baba yako na mama yako. Hata kama anaroga, wewe hautarogeka tena, kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa njia ya imani. Yesu akaingia katika mji wa Wagerasi, akakutana na mtu aliyevaa uchi, kichaa. Kichaa alipomuona Yesu akapiga kelele. Na jioni ya leo waliotumwa wakutese watapiga kelele. Ninapohubiri hapa, wako wengine wameshajaa hasira, watapiga kelele. Hautasalia uchawi juu yako wala uganga juu yako. Bwana wa mabwana anaingia ndani ya mji wako, anaingia ndani ya familia yako. Pokea kufunguliwa na kuinuliwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.